Mmoja wa miwa kutoka eneo la Kabras, kaunti ya Kakamega, kugeukia ufugaji wa nyuki. Mkulima huyo John Webo anasema kuwa biashara ya asali ina faida kubwa ikilinganishwa na kilimo cha miwa. Stephen Shitera alimtembelea shambani mwake na kutuandalia makala ya Kilimo Biashara.
Huyu ni John Webo, mfugaji wa nyuki katika kijiji cha Imbiakalo, Kabras, kaunti ya Kakamega. Anapakia asali yake tayari kwa mwaka 1998 kufuatia panda shuka zilizogeuza sukari kuwa shubiri.
Miwa hakuna faida hata kidogo, kwa maana mimi inachukua miaka 2 miaka 3 ndio unavuna miwa. Njaa inaweza maliza wewe, huwezi kusomesha watoto. Lakini nyuki tu pata miezi 3 unavuna asali. Kama mimi navuna 90 kilos at one round. So naona kitu kama hiyo. Na kazi hakuna kwa vijana. Sasa hii naona vijana wengi mimi natamani warudi mambo kwa ya asali, watapata pesa mingi, kwa maana mambo ya mashamba imekuwa kidogo.
Baba huyu wa watoto 17 ananieleza kwamba hakuhitaji kiwango kikubwa cha fedha kubadilisha mambo.
Mimi nilianza na gharama ya chini, kwa maana nilikuwa nikiunda tu mizinga yangu ya loko. Lakini ikifika wale wakati nilikuwa nianza kupata asali, nikachukua mizinga ya motani ya Langstroth. Hiyo ndio mzinga ambayo inaweza patia asali mingi. Kwa wakati huu niko na mizinga 29 na inanipatia asali mingi. Naweza kuvuna about kwa safari moja naweza kuvuna 90 liters. Mimi mizinga imenisaidia mambo ya njaa na kusomesha watoto wangu. Ukiangalia kwa boma langu, mimi sikufanya kazi, lakini watoto wangu wote wamesoma kwa sababu ya mambo ya kufuga nyuki. Nikipata asali inaweza kuletea afya mzuri kwa mwili, inazuia magonjwa mengi. Asali hadi pale kununua Blue Band, wewe chukua asali weka kwa mkate, kulia chai. Kama unauza bei ya haraka haraka.
Kwa hesabu za haraka tu, lita 200 kila anapovuna ni shilingi 160,000 na anavuna mara nne kwa mwaka, hesabu hiyo ikipanda hadi shilingi 640,000 kwa mwaka. Kwa sasa anategemea soko la rejareja, ndoto yake ikiwa kufanya biashara hii kitaifa na hata kimataifa.
Hata kuna wengine wanakuja kuchukua kwanga asali wanaenda kuuza town. Na mimi nakubali kwa maana mimi mwenyewe ndio.